Nia nne, ndugu zangu, soma Qur'ani ikulinde usitiwe motoni. Soma Qur'ani ili ukulinde usitiwe motoni. Tumeelewana jamani? Ndugu zangu, mnanielewa? Nia yako nyingine iwe ni kwamba mimi nasoma Qur'ani hii ili nisiingizwe motoni. Usomaji wa Qur'ani wako, nia yako katika unaposoma Qur'ani, soma ya Allah, nasoma Qur'ani ili nisitiwe motoni. Umeyapata wapi haya? Imekuja katika hadithi ya Al-Imam Darimi ambaye hata Albani amesaisha katika sahihi zake katika juzu ya pili hadithi namba 522. Mtume amesema law jumi'a al-Qur'anu fi ihabin, kama hii Qur'ani ingekusanywa kisha ikatoka katika kitu cha kama cha ngozi hivi ikatiwa, kama katika kimkoba cha ngozi ikatiwa, yani kama msahafu umetoka katika mkoba. Lam yahriquhu Allahu binari, Allah hataiunguza kwa moto hata siku moja. Mnaelewa? Hii Qur'ani kama itakusanywa ikatiwa katika kitu, Mtume anasema basi Mwenyezi Mungu hataiunguza kwa moto. Sasa fikiria kitu hicho iwe ni moyo wako hifadhi Qur'ani. Uwe moyo wako ukahifadhi Qur'ani, kwa lugha nyingine kwamba ni Mwenyezi Mungu hatauunguza moyo wako kwa moto. Tunaelewana? Moyo uliohifadhi Qur'ani, Mwenyezi Mungu hatauunguza huo moyo huo kwa moto. Tumeelewana? Kwa hiyo usome Qur'ani kwa nia ya hiyo. Al-Hafidh Ibn Hajar, la Al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahimahullah anasema katika hadithi hii, law ju'ila al-Qur'anu fi habin mahtaraqa, al-ma'na, maana yake ni kwamba anna hafidh al-Qur'an, kwamba mwenye kuhifadhi Qur'ani mumtani'un minan nari, atazuiliwa kuingia motoni. Mnaelewa? Maneno haya ni Al-Hafidh Ibn al-Jawzi rahmatullahi alayhi. Al-Hafidh Ibn Kathir rahimahullah katika hadithi hii akasema, law ju'ila al-Qur'anu fi habin qila kana hadha mu'jizatu lilquran, anasema kwamba hii ilikuwa ni miongoni mwa miujiza ya Qur'ani, ya kwamba kitu kikiwa kimehifadhi Qur'ani hakitongua. Ilikuwa ni muujiza fi zaman Nabii sallam, katika wakati wa Mtume ilikuwa kama kuna gamba limehifadhi Qur'ani haliingii moto, kama kuna nini mbao imehifadhi Qur'ani haingii moto. Mtume akasema hivi, takunu al-ityanu fi usuli al-anbiya, ilikuwa ni wakati wa mitume, chochote kilicho Qur'ani hakiingii moto. Tumeelewana? Na hii inaingia clean zaidi kwa sababu tunasikia sasa hivi makafiri wanakaa alafu wanasema tunachoma moto msahafu na unaingia moto kweli. Kwa hiyo maneno ya Ibn Kathiri yanakuwa na maana kweli. Vile vile akasema Ibn Kathir katika maneno maana hadithi hii, subhana, sio Ibn Kathir, Ibn al-Athir, man allamahu Allahu al-Quran lam tahriqu naru al-akhirah, yule ambaye kwamba Allah jalla wala amempa heshima ya kumpa Qur'ani, huyu siku ya kiyama hatamunguza moto. Anasema Ibn Athir, faja'ala jismun hafidh al-Quran, akaweka Mwenyezi Mungu kwamba akajalia kiwiliwili cha aliyehifadhi Qur'ani kal ihab lahu, kama ni chombo kilichobeba Qur'ani ile. Tumeelewana? Maneno hayo utapata wapi? Katika An-Nihaya, kitabu cha Ibn An-Nihaya fi Gharib al-Athar.